Watu wameenda wapi huku leo? Kwani ni nani? Kwanza wacha niulize hii watu. Kwa nini? Watu wakapatikana ya mamiaji. Habari, halo. Halo, hello. Sasa mimi nauliza wewe. Mimi nimefika hapa hivi. Sijaona mtu ameingia hata kukuja kuangalia hapa. Mimi nimekuja huko kitambo sana. Kitu ngoja kwanza, naona kuna hii watu ya television amefika, nitoe ujumbe kwanza. Ngoja kwanza, mtu ya TV usitoke, tafadhali. Ngoja kidogo niambie watu kitu mbili ama tatu namna hii. Acha tuweke hii. Haya, sasa hii nitaongelea hiyo ama hii gani? Mnataka kujua gani ni ya KTN? Hii wewe ama ni gani? Wewe ni ya wapi? Ya huko hivyo. Hapana, mimi hapana kutambua hiyo. Na hii ni gani ya huko? Wewe ni gani wewe? Wewe naongea na wewe msichana, unataka kuangalia huko na huko. Hapana. Hii wewe ni gani wewe? Wewe ni ya gani? Hii ndio ya KTN na KBC na hiyo. Basi mimi najua hiyo sasa. Sasa habari yenyu Wakenya kwanza, hamjambo. Mimi niko hapa hivi nafanya kazi yangu. Kwanza kwa majina mimi naitwa Alexander. Na mimi napenda sana mambo ya usalama. Kitu ya kwanza, kuna hii maneno hii ya magari yenye nakimbianga kuanzia huko mpaka huko. Sisi ng'ombe yetu tunachungia huku. Saa ingine tunakuja tunapeleka ikunywe maji upande hiyo ingine. Sasa tangu watu wamekuja hii Naivasha, hii watu ya Nairobi, watu wamekuja wametoka Nairobi, watu wanatisha watu, wako na matisho. Wengine wanakuja na magari inaitwa Subaru, ingine sijui inaitwa Benz, ingine inaitwa majina ya magari ambayo mimi naangalianga tu kwa hii simu yangu hii ndogo ya kutembelea tu, hii ya kupanguza. Na weka mate na panguza. Kumbe watu wanasema hapana kuweka mate kwa sababu si kama kitabu ya kufungua. Mimi saa ingine nasahau naweka mate. Wanasema utaharibu hiyo screen. Sasa nilikuwa nimeona huyu president yetu anaitwa Uhuru Kenyatta ametuletea maendeleo ya magari huku. Kwanza hii gari inatoka inakimbia, hii gari ingine inakuja inapita kwa mlima, inaruka kama kondoo, inatonga chini, inaamuka bado, hata ina roll, inapiga somersault, ina roll, inaruka ruka, lakini bado wanahamusha, wanasukuma, inaendelea na safari. Mimi nilishangazwa sana na hiyo kitu, na ni kitu ambaye imeniguza mpaka kwa moyo. Hata nikilala siku hizi naota nikiangalia hii kagari kanakuja kama kamkondoo, kanaruka, kanaamuka, kanaenda. Unaona? Sasa mimi nilikuwa nalalamika, niko na malalamishi tu kidogo, sio malalamishi kubwa, kama malalamishi tu kadogo tu hivi. Ndio kuna wengine wanasema ati mimi naongea maneno yangu, lakini si kwa maneno yangu. Malalamishiko ni kwa sababu ng'ombe yangu. Mimi ni mtu ya ng'ombe, ng'ombe ni yangu, ng'ombe ni yetu, na ng'ombe inanijua, ng'ombe inajua harufu yangu mimi. Sasa nilikuwa nasema kitu kama hii ya kwanza. Malalamiko yangu ya kwanza ya kuweka hapa ndio watu wote wajue, ilikuwa ng'ombe kukata maziwa. Hakuna kitu kuchungu enye itafanya mtu usikie uchungu kabisa kwa moyo wako kama uende unakamua ng'ombe lita karibu 7, 10 na kuenda mbele kwa asubuhi moja, alafu ng'ombe ikuje ikate hiyo maziwa, ikate into a half, unakamua tu labda lita 3, lita 4, ikikuhurumia sana inakupeleka ndio kwa hiyo lita 4, lakini ifikangi 5 na kwenda. Malalamiko ilikuwa ya kwamba hii gari inatoka huko inakuja inapiga nduru kwa ng'ombe, ng'ombe inasituka asubuhi, ng'ombe inasituka mpaka maziwa inastuka, inakatwa into a half. Sasa mimi kwa hii nataka kama kuna mtu anaweza kunilipa, na kuna hasara mingi imefanyika tangu hii maneno ya safari gari iletwe hapa. Ndio nashukuru mumeleta maendeleo ya magari tumeona, lakini sasa hamkujali maslahi yangu ya ng'ombe. Ng'ombe yangu imekata maziwa, mbuzi imekataa kukula nyasi, imeanza kukula matawi ambayo tumepanda huko, si tunaita matawi, Kwa sababu sisi ni watu ya maziwa, tumezoea maziwa na damu. Tukipanda vitu wamama ya huko mtaani wanaita sukuma, lakini sisi tumeweka tu ikwe tu ni matawi, sababu imekuja ikakataa kukula nyasi, imeanza kukula matawi yote. Na hiyo mbuzi yangu inakuanga na respect, haikulangi hiyo sukuma, lakini nilishangaa kuona imeanza kukula hata hiyo sukuma yenyewe kwa shamba. Imekuja imekula ingine, ikakula hiyo ingine, lakini mimi nikakuwa tu nimefanya nini? Nimenyamaza. Nikasema kuna siku nitaenda kwa wanahabari waniambie ni kwa nini walikuja wameleta kelele. Ndio tumeona ng'ombe imekata maziwa, ndio kuna furaha. Mimi najua watu wengi walifurahia, lakini mimi nilileta manunguniko yangu, nilipelekea kwa chief hapa chini. Chief akasema hapana, hiyo ni mambo ya dunia na ni mambo yenye yanafanyikanga mara moja kwa mwaka. Nikasema ni sawa, na bwana nyinyi msikuje kutenga mkiweka hii safari rally, badala yake kupiga nduru kiasi hiyo, mweke ikakuwa silent. Mkiweka hata exhaust itoe tu silent, ikuwe inapita tu namna hiyo ikienda. Kwa nini inapita kama inapigia watu wengine nduru? Na inatoa moshi? Ni sawa, sijakataa. Mimi ni malalamiko tu nilikuwa ninaleta. Lakini wacha tuache maneno ya malalamiko hiyo ya safari rally. Kuna watu wengine tena hapa. Watu wengine wanaleta machungu kabisa. Wanaleta machungu kabisa zaidi. Hii watu ya hapa juu Nairobi. Hii watu ya Nairobi. Mmekuja kutoka huko nyinyi wote. Mmekuja mmechukua mahoteli zote. Hoteli ziko occupied, wamejaza. Ukitaka kupita hivi watu wamejaa, wamefinyana kwa mahoteli. Hii wasichana ya Nairobi, vijana ya Nairobi. Kuvaa hawavai, wamevaa sijui namna gani. Sisi bwana, usikuje kama umefunga leso kama hii ya kiheshima, kama ya Kimasai, na ukuje hapa hivi tukusikilize hata wewe hata siku moja. Walikuja wamechukua hoteli. Mimi nilikuwa na wageni wangu walikuwa natoka London. Kuna wageni walikuwa natoka London. Hiyo ndio kupata, mimi najua walileta biashara kwa mahoteli zilijaa, lakini ilinifanya nikasikia uchungu. Kuna hii hoteli yenye iko hapa chini. Wageni wangu wanapenda kukuja kuogelea kwa maji, wengine wanapenda kukula chips, wengine wanapenda kukula mayai, na wengine wanapenda kukula kuku. Sasa mimi nimetoka huko nikapeleka na hiyo pickup yangu hii nyekundu. Achana na hiyo ingine. Hii nyekundu nimekuja nimewapaliza hapo kwa pickup hapa nyuma, nimewadrop pale kwa hoteli. Nikaambia wewe Kinyanjui, iko nafasi ya wageni yangu? Wakaniambia ati imejaa. Ha! Nikapigwa na butwaa. Na nikashutuka sana. Nikawaambia kwa nini imejaa? Kusikiliza ati watu wageni wa Nairobi wamekuja wamechukua occupation yote ya hoteli. Sasa hii ilinifanya nikausikia uchungu. Sasa na sisi, mimi naishi kwa manyata. Manyata yetu tunaishi hivyo vile niko. Na sasa hii wageni yangu wanasema wataki kukaa ndani ya nini? Ndani ya hii manyata. Wanataka kuenda kukaa kwa hoteli kwa sababu wanataka kuogelea. Na si unajua hii maneno ya wazungu na maneno mengine. Hakuna vile utachukua mgeni uweke kwa manyata sasa hataki. Labda mtu akiwa kwa starehe yake ya kujikalisha kwa manyata tutamweka. Sasa mimi nimekaa hapa hivi. Huyu Kinyanjui ameniambia nini? Hakuna nini? Hakuna nafasi kwa hiyo hoteli. Nikasema okay, anyway tutafanya namna gani? Nikaita hii mwingine mwenye anauza mahema. Akakuja. Vile alikuja akaniambia sasa tunataka, uko na wageni wangapi? Nikamwambia niko na wageni 7. Wa kike watatu na wa kiume hawa wengine wanne. Akaniambia sasa niko na hema yenye inaweza tosha watu wote. Nikaleta hiyo hema. Sasa nilileta hema nimeweka pale. Wageni wangu wamekuja wameweka nini hema yao huko. Hawa wageni wakasema tunataka kwenda kuona nini hii safari rally. Walitoka wakaenda. Vile walienda tu hivi, wageni wengine wa Nairobi, vijana ya Nairobi mnaleta aibu, mnaleta aibu, aibu sana.
Wageni walitoka wakaenda, wageni wa Nairobi wakakuja. Kijana mwingine alikuja na msichana, akakuja na msichana, akapata hema hapo, akaangalia hakuna mtu ndani, na imewekwa mattress na iko na shiti na kila kitu. Hawa wameingia huko ndani, wameanza kufanya mambo yao. Sasa wageni wangu wamekuja. Kwanza unajua kulikuwa na mama huyu mzee na huyu mwingine tena na mtoto yake. Wamekuja wakafungua, kufungua wakapata watu wamelala ndani ya tente na wanafanya mambo ambayo ilileta tashwishi ambayo sitaki kueleza hapa hivi ndani yenyu, sababu itakuwa mambo ya kifamily ambayo sitaki kutangazia watu ni kina nani walipatikana. Lakini kwa sababu ya hiyo, wageni wa Nairobi mkikuja, mkuje na hema yenyu na mkuje mjisote. Hata si mnajaza hoteli, mnajaza kwa hema tena, mnataka kujaa kila mahali. Lakini tunawakaribisha hapa Nairobi na tunasema asanteni sana kwa kukuja. Na kwa sababu ya mengi sana ambayo nimeweza kueleza, na mimi nitatoka na nitarudi labda siku hiyo ingine ya Jumamosi. Jumamosi ama juma ngapi? Jumamosi labda nitakuwa heri tena nikuambia mambo ingine ambayo ilinisumbua roho. Hii ilikuwa hii mambo ya Naivasha, lakini nimeshukuru kwa watu ya Nairobi mnakaribishwa, lakini mkuje na tent yenu na mkuje tafadhali kama mmejipanga sawa sawa. Nduru ya magari tuachie mang'ombe. Ng'ombe yangu sasa at least hiyo waliniambia ati imekwisha tano ya masafari rally. Nashukuru Mungu kwa sababu imekatika. Na sasa mimi naona kwa sababu imekatika ng'ombe yangu sasa nafikiri nilipigiwa simu nikaambiwa at least wengine ilikasirika kwa sababu ya kukasirika ilitoa lita zaidi yenye inatoanga. Na mimi sasa nashukuru Mungu kwa hiyo maneno. Sasa tafadhali kama ujifunza ile kitu ya kubonyeza iko hapa, iko mahali hapa. Ufinye hapo na uhakikishe kwamba umesubscribe kwa hiyo channel tafadhali. Kwa wenye wasikii Kiswahili, nasema subscribe to the channel for those who are not listening the language of Kiswahili or the language of the Maasai. Ufinye hapo hivyo, alafu tuendelee na story zingine mwisho mwisho tena. Nimeshukuru na mimi nitakuwa naleta story ya Kimasai kila wakati saa yenye inahitajika, na unaandika hapo comment na useme vile unataka story ya Kimasai iendelee. Nimeshukuru watu wote wenye wameangalia na watu wote wenye wamechungulia. Na nani naona huyu? Huyu ndio nani? Ngoja kidogo. Nimemtoa. Nimeshukuru kwa comment hiyo. Nimeshukuru kwa watu ambao wanaanza kutuma message pole pole na wengine wameanza kusubscribe. Sasa nyinyi ni wakora kweli. Lakini sasa tukutane watu wa Nairobi, najua wengine mtaanza kunisikilia kinyongo, lakini hiyo kinyongo tutafungua na nyororo. Pole pole tu. Tuonane siku nyingine.
Habari bana. Poa. Kuna jamaa amekama hapa, ameingia tu saa hii.
Nani huyo? Nani huyo?
Namfuata huyo jamaa. Ha? Nataka kujua ameingia wapi jamani, ha? Ako wapi? Sijaona jamaa hapa. Sijaona mtu hapo. Wewe toka kwenda huko. Why, kwa nini? Nauliza
Wewe ni nani?
Unataka Umekujaje Nauliza
nini hapa? hapa? Wewe ni nani?
Unataka Umekujaje Nauliza
nini hapa? hapa? Wewe ni nani?
Unataka Umekujaje
nini hapa? hapa? Nikasheche ni majoto kujiita lofa, mtoto wa dunia, ukitoa utasota, baada ya masoto ujo utade. Haraka haraka haina baraka wala fanaka, ingawa niko chini na waza mamilioni, na wengi wamefungwa na mapepo mbalimbali kwenye disco kosi mtaani wamejaa ni mabeste mabuda momoto, utapata wamekaa kwenye meza jo wakibambua bambua eti bia ndio sawa. Kwangu mimi sio